Karibu tena mtazamaji, mimi nafahamika kama Gladys Mungai na unaweza kusema nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii. Ukurasa wetu kwenye Twitter ni @KBCChannel1 na @GladysMungai. Vivyo hivyo unaweza kufanya hivyo kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Tukianza hapa jijini Nairobi ni kwamba hatma ya gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko sasa itaamuliwa na bunge la seneti. Hii ni baada ya spika wa bunge la kaunti ya Nairobi kuwasilisha kwa seneti azimio la wanachama wa bunge la Nairobi la kumwondoa Sonko ofisini. Haya yanajiri mtazamaji, huku kundi la mawakili wa Sonko likiandaa kesi ya kupinga kuondolewa kwake afisini likitaja kwamba kuna ukiukaji wa agizo la mahakama lililowazuia wanachama wa bunge hilo kujadili hoja ya kumwondoa Sonko ofisini. Jackline Wambiru na maelezo kamili kuhusu masaibu yanayomkabili gavana wa Nairobi.
Hata kabla hayajapita masaa 24 baada ya bunge la kaunti ya Nairobi kupitisha hoja ya kumwondoa gavana Sonko ofisini, azimio la kubanduliwa kwake limefikishwa kwenye bunge la seneti. Azimio hilo linaonyesha kwamba kati ya wanachama 122 wa bunge hilo, 88 waliunga mkono hoja ya kumwondoa ofisini. Azimio hilo linataja sababu tatu za kubanduliwa kwake ambazo ni utumizi mbaya wa mamlaka, uhalifu chini ya sheria za kitaifa na ukiukaji mkubwa wa katiba, sheria ya mwaka 2012 kuhusu serikali ya kaunti, sheria kuhusu ununuzi na uuzaji wa mali serikalini na pia sheria kuhusu usimamizi wa fedha za umma. Macho yote sasa yanaelekea kwenye bunge la seneti ambalo litawajibika kuunda kamati ya kusikiliza malalamishi dhidi ya gavana Sonko ama kuamua kusikiza hoja ya kubanduliwa kwake mbele ya maseneta wote. Wakati huo huo, kundi la mawakili wa gavana Sonko linapanga kurejea mahakamani kupinga kubanduliwa kwake kwa misingi ya ukiukaji wa maagizo ya mahakama, na huenda wanatafuta maagizo mengine ya kulizuia bunge la seneti kujadili hoja ya kubanduliwa kwake. Kwa hivyo umekuwa mchezo wa kungoja na kuona litakalofuata kuhusiana na gavana huyo ambaye amejikuta kwenye njia panda baada ya kuzozana na serikali ya kitaifa ambayo hadi sasa imechukua baadhi ya majukumu ya serikali ya kaunti ya Nairobi. Sonko atakuwa gavana wa saba kuona uso kwa uso na bunge la seneti kuhusiana na swala la kuondolewa ofisini. Jackie Wambiru, Darubini ya Channel 1.